أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم ارزقنا فهم نبيك ورسولك Muhammad صلى الله عليه وسلم، واحفظنا حفظ نبيك ورسولك Muhammad صلى الله عليه وسلم، وحفظ أنبيائك ورسلك أجمعين. اللهم آمين آمين آمين. Ndugu watukufu waumini, tunaendelea na kitabu chetu. Darsa kubwa ni maudhui ya akida au itikadi, katika sehemu ambayo kufeli kwa waumini katika sehemu hiyo ni kufeli kwa nguvu ya umma, na kufeli kupata ridhaa ya Allah, na kufeli kupata pepo ya watu wa kiyama, basi ni kufeli katika masala mazima ya itikadi au akida. Kama tulivyoanza huko nyuma kuzungumza kwamba baadhi ya watu wanazikataa hadithi moja kwa moja, na kuna wengine wanazikataa hadithi si zote, wanakataa hadithi wakiona akili zao hazifiki, wanasema hichi kitu haiwezekani. Huo ni msiba mkubwa sana. Ama muumini yeye, madhali ya hadithi ile imesihi kwa mujibu wa sayansi ya hadithi, basi anaamini kinachosemwa na dini hii kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hicho kitu ni sahihi, hakina shaka ndani yake. Leo mwandishi wa kitabu chetu Sharh Sunna kuna maneno ameingiza hapo akiwa ananukuu hadithi au moja katika maana ya hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wengine hilo swala hawalikubali au hawaliamini. Kwa hiyo ameliingiza kama itikadi, eleweke kuamini hivyo ni wajibu, ni itikadi ya Kiislamu. Maudhui hii ni maudhui ya 74. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah mrehemu, wa'lamu, tambua, anna arwaha shuhadai, kwamba roho za mashahidi, fi hawasili tayrin khudrin tasrahu fil janna, roho za mashahidi zipo au zimo ndani ya ndege, zimo ndani ya mwili wa ndege. Ndege hawa rangi yao ni khudrin, wa rangi ya kijani. Tasrahu fil janna, roho hizi zinatembea tembea kwa kukidhi mahitaji yao ndani ya pepo. Watawi ila qanadila tahta al-arshi, na mwisho wa siku zinakwenda kumalizikia kwenye kandili ambazo ziko chini ya arshi, katika riwaya nyingine muallaqa lil arsh.
Wa arwaha al-kufari wa arwaha al-fujari wal-kufari fi bi'ri barahota wa fi sijin, na roho za waovu makafiri zipo katika kisima chenye kina kirefu, naye ni sehemu ya motoni, sehemu maalum ya motoni, sijin. Maneno hayo wale wote ambao wana kitabu namba moja, hapo walipoishia namba moja, aliposema wa'lamu anna arwaha shuhada'i fi hawasili tayri khudrin tasrahu fil janna wa ta'wi ila qanadila tahta al-arsh, mpaka hapo. Haya maneno yamo katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo anaizungumza Abdullah ibn Mas'udi ndani ya Sahihi Muslim. Amma maneno yanayofuata, wa arwaha alfujari walkufari, ama roho za watu waovu na makafiri, roho hizi fi bi'rin barhot, zipo katika kisima cha Barhot, kimeitwa Barhot katika shuruhati za maulama. Kwa maneno haya idraj yameingizwa tu, hayana usahihi na dalili, ingawa maana ipo, lakini matamshi haya, maneno hayo hayakusihi, hakuna dalili ambayo imezungumza kwa matamshi hayo. Barhot, bi'ri Barhot, sasa kisima ambacho kipo hadhara mauti, ni kisima chenye kina kirefu sana kiasi ambacho ukichungulia huoni mwisho wake wapi. Kwa hiyo roho za watu waovu na makafiri zinatiwa humo, lakini hakusudii kisima cha hadhara mauti, anakusudia maana yake hiyo hiya fi sijin, zipo katika gereza la jela motoni. Kwa hivyo maneno hayo ameweka chini namba mbili, anasema lam yasihha bidhalika alhadith, maneno hayo yanayemaliziwa mwisho hayo haikusihi hadithi kwa maneno hayo, yanasemwa lakini hayana usahihi wa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja hadithi kwa maneno hayo yaanza kwa juu hapo, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, wa'lamu anna arwaha ash-shuhada fi hawasili tayrin khudrin tasrahu fil janna, ambayo katika riwaya nyingine anasema arwahu shuhada fi hawasili tayrin khudrin tasrahu fil janna fataridu anhara aljanna wa ta'kul min thimariha wa tahwi ila qanadila mu'allaqa bil arsh. Riwaya nyingine hiyo kwamba roho za mashahidi zipo katika hifadhi ya ndege, yani zimechukua mwili, ziko katika mwili wa ndege, zimehifadhiwa humo. Kwa hiyo imekuwa ile ndege ndio roho ya shahidi iko humo. Kwa hiyo ndege huyo ni wa rangi ya kijani, tasrahu fil janna fataridu anhara aljanna, zinatembea zinavyotaka katika pepo, zinakwenda katika pepo na kula matunda yalikuwa humo na kufaidika na miti ilikuwa ndani ya pepo hiyo, kisha baadaye zinarudi na kwenda katika kanadil. Kanadil, kindil, kanadil ni kandili mithili ya taa ambazo zimening'inizwa katika arsh. Wa hadha thabitun wa dhalika anna ash-shahida lamma badhala jismahu lillahi ta'ala hatta kutila aljismu wa muzika, huyu shahidi aliyejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikafika pahala akauliwa, mwili wake ukauliwa, kachanwa chanwa, basi Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama au anapokufa huyu bwana, roho yake huwa inakuwa inakwenda na kubadilishwa na kisha kuwa katika mwili wa ndege. Ndege hao wanakuwa rangi ya kijani, kupitia viwili vya hao ndege ndio wanatembea katika pepo na kuweza kufaidika na matunda peponi hao ndege. Ndio misdaqan liqaulihi ta'ala, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, usidhanie waliokufa katika njia ya Allah hawa ni amwat. Ahya kwa maana kwamba roho zao zimegeuzwa kuwa aina nyingine ya kiwiliwili, ziko mule. Kwa hiyo ananeemeka katika maisha ya kiroho, lakini kupitia katika umbile nyingine Lisiokuwa umbile ambalo yeye alikuwa nalo hapa duniani. Amma almu'minu, ama muumini ghairu shuhada, ambaye si shahidi, fa ina arwahahum tatanaamu wahdaha biduni jismin, huyu roho yake inakuwa inafaidika peke yake pasina kuwa na kiumbile, umbile la kiwiliwili kama ilivyokuwa shahidi. Shahidi anakuwa na umbile la kiwiliwili, lakini yeye muumini ambaye si shahidi anakuwa tofauti na huyu. Kwa hivyo kama ilivyokuwa aya na hadithi inaonyesha wazi kwamba shahidi yeye kifo chake anapokufa roho yake hutengenezewa kiwiliwili kingine, kama ilivyothibiti katika hadithi, fi hawasili tayri khudrin, wanakuwa ndani ya kiwiliwili cha ndege walikuwa rangi ya kijani hawa, tasrahu fil janna, wakitembea tembea katika pepo kwa kufaidika mito, matunda, kisha baadaye wanakwenda tahta qanadili al-arsh, mualaqa al-arsh, wanatulia katika eneo hilo, wanafanya hivyo. Hawa ni mashahidi. Ndio maana ya kauli ya Allah kwamba usidhanie walikufa katika njia ya Allah wamekufa, hao ni hai, wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule muumini wa kawaida ambaye hakufa shahidi lakini kafa muumini, Allah amemridhia, roho yake inakuwa inatapatapa, inatembea tembea katika sehemu za starehe pasina kuwa na kiwiliwili maalum na kufaidika katika maisha mazuri kabisa, lakini bila kuwa na kiwiliwili. Hii ni roho ya muumini wa kawaida. Ama yule ambaye amekufa shahidi, basi yeye anakuwa hivyo. Ndio ile kauli, usidhani kwamba amekufa hao wako hai, kwa maana ya kwamba uhai wao, maisha yao ni tofauti na wale watu wa kawaida, kwa sababu ya daraja hiyo waliyopata, hali ya kuwa wamekufa wakiwa ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Matu shuhada, wamekufa hali ya kuwa wakiwa mashahidi, kwa maana wamepigana kwa ajili ya Allah na wakaondoka duniani kwa ajili ya Allah, roho zao zimetoka. Sababu kubwa ni kutetea dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi uruzukuna shuhada, ij'al mautana mauta shahidi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ikhlas, ya Rabbi tujalie kifo chetu sisi basi tufe hali kwa mashahidi katika ardhi hii inshallah. Kwa hivyo katika sherehe ya maneno yetu, asharhu qawluhu wa'lamu anna arwah shuhada fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna, tambua ya kwamba roho za mashahidi zipo ndani ya mwili wa ndege, zimefunikwa na ndege ambao ndege hao rangi ya kijani, tasrahu fil janna, zikitembea tembea katika pepo kwa kuneemeka ndani ya pepo. Basi fa inna ruha allati biha, hakika roho ambayo bia yahya al-insan, kwa roho hiyo ndo mwanadamu anapata uhai, wayataharraku, na anapata kutembea, kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wayudrik, na anapata kutambua mambo kwa sababu ya roho aliyokuwa nayo. Hii roho hii sirrun min asrari llahi jalla wa ala, ni siri miongoni mwa siri za Allah tabaraka wa taala. Fa inna ruha, hakika roho allati ambayo biha yahya al-insan, kwa roho hiyo ndo mwanadamu anapata uhai, wayataharak, na anapata kumove, kutembea, kutaharuki kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wayudrik, na anapata kutambua mambo kwa sababu ya kuwepo hiyo roho. Sirrun, roho hii bwana ni siri, min asrari llahi, katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kutokezea mwanadamu hata azama za sayansi na teknolojia ambazo watu wanajigamba, hawezi kutokezea akaweza kuigundua na kuitambua roho hii, hawezi kuijua. Ni siri kubwa, hawezi kuitambua kwa vipimo vyake vya kibinadamu. Ndio maana wanaishia tu katika hali ya physical ya body, lakini kutengeneza kuingia wakaijua roho ikoje, hili swala hawawezi wanadamu kulitambua. Hata wawe na elimu kiasi gani, hili swala binadamu kanyimwa kulitambua. Wataambia mambo ya kiroho hatuyawezi, haipimiki, haionekani, haihisiki katika hali ya kawaida, huwezi kuiona. Ukisikia al-batin, Allah miongoni mwa sifa zake al-batin, kwamba Allah hatambulikani kwa hizi tunaita viungo vya fahamu, labda kwa kuonekana au kwa hisia na kwa kutachi, haonekani hata kwa njia hizo. Hiyo ndo roho. Sasa roho hiyo ndo Allah anaizungumzia hapa kwamba ni siri miongoni mwa siri zake, mwanadamu haitambui na wala hataweza kuitambua.
La ya'lamuha illa Allah, hiyo roho hakuna atakayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ai la ya'lamu haqiqataha illa Allah, yani hakuna anayetambua ukweli wa roho hiyo isipokuwa ni Allah jalla wa ala, mtukufu aliyekuwa juu ya kila kitu. Qala ta'ala, Allah anasema katika suratul Isra aya nambari 85, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na roho. Qul, Muhammad sema, arruhu min amri rabbi, roho ni katika amri ya Mola wangu, ni katika mambo ya pekee ya Mola wangu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi katika elimu ila mmepewa kidogo sana. Kwa hiyo elimu ya roho kwa nyinyi haipo, ikamwe hamtoiweza hata mara moja. Kwa hiyo mwanadamu vyovyote awavyo, basi yeye hawezi kudiriki na kaitambua roho. Muumini, jambo moja muhimu sana hapa ambapo nataka nidokeze kwamba likujenge sana muumini na likupe hisia nyingine kabisa kuanzia leo. Hakuna katika ulimwengu tuliokuwa nao kitabu ambacho kinachozungumzia uhalisia na ukweli katika maumbile ya mwanadamu zaidi ya Qur'ani tukufu kupitia kinywa cha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani ni muujiza. Muujiza huu ni muujiza wa milele. Wenye akili hapa wamefika, hawana njia, wamekwama, hapa ndo nanga. Kwa hiyo aliposema Allah kwamba hii roho, wamekuuliza hao nini roho, manake wenyewe wameshindwa kujua, wametafiti hamna kitu. Kwa hiyo wewe unaulizwa wewe, kwa maana kwamba hili swala huwezi kulijibu, ukishindwa manake wewe siye. Hii ni moja katika masala matatu ambao Makureishi walifuata, walifunga safari kwenda kwa Mayahudi wapewe mambo gani wafanye ili huyu bwana wamuumbue, aache mambo yake anayafanya. Kwa hiyo akapewa maswala matatu wa Mayahudi. Maswala haya akiyajibu huyu, basi huyo kweli mtume. Hakuyajibu, achana naye sie. Na walitoa wakiamini kwamba maswala haya hawezi kuyajibu, hathubutu. Wao wanaamini hivyo, wanasahau kwamba kwenye vitabu vyao kuna kiumbe atakuja na huyu atakuwa ni mtume, sifa yake ni hii, atatokea. Wana taarifa hizo, lakini ile chuki baghyan bainahum, ile chuki baina yao inawafanya wanasahau kila kitu. Wakapeleka maswala haya, waulizwa yeye, akaulizwa maswala matatu na yote bihauli wa quwwati aliyajibu. Na aya zimeteremka, mawili yako ndani ya Suratul Kafi, moja katika Suratul Isra nyuma. Kaka Isra ndo ile hapa swala la roho, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho. Nini roho? Qul ruh min amri rabbi, roho ni katika mambo ya pekee ya Mola wangu. Hajapewa mwanadamu kujua nini roho, ikoje, wapi ipo. Ila sikiliza wahai, utaambiwa roho ni nini, wapi ipo. Ama kwa mwanadamu wa kawaida hawezi, na hawezi akasema aende aichukue. Na ndipo panapokaa imani ya mtu ikatulia kwa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama utitu min alilmi illa qalila, na nyinyi hamkupewa elimu ila mmepewa kidogo sana. Kwa hivyo hamfikii, hamna daraja kuja kuijua roho nyinyi katika masala pekee ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani yako inakujibu hivi, na huo ndio ukweli, hakuna anayejua masuala ya roho. Leo watu wamekwenda katika taaluma, mengi wameyavumbua, lakini roho hawana uwezo nayo. Na Qur'ani imeshakwambia swala hili hakuna anayejua zaidi ya Allah. Imekwambia wakati huo karne 7 mpaka leo, mpaka kiyama kitasimama. Kwa nini basi Muislamu ushindwe kuwa na imani? Kwa nini usiathirike? Kwa nini usibadilike? Kwa nini usiwe serious? Na hii ndio ukweli. Roho ndiyo inamfanya kiumbe apate uhai, apate kujua kilichomzunguka. Roho inamfanya kiumbe apate kuwa na movement, lakini roho ikiondoka, kiumbe huyu anatulia, hajui chochote. Tunashuhudia tumepata faradhi jamani. Nini faradhi? Mwenzetu roho imemtoka, ndo faradhi.
Kwa hiyo amelala, wala yahya wala yakul wala yashrab, hana tena, kwa sababu kile kitu kinachofanya yeye afanye vile kimeshaondoshwa, kwa hiyo hakipo tena. Kwa nini mwanadamu hatuamini? Kwa tunakuwa wazito? Kwa nini hatubadiliki? Kwa nini hatumtii Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hatutaki kutii na kufuata sheria ambazo Allah ametuwekea? Sheria hizi ni mafanikio yetu sisi wenyewe, si kwa mwingine yote, bali bado tunaishi katika anga na mazingira kumwasi Mola. Basi kwa nini? Kinachoumiza sana Waislamu, tumezaliwa Waislamu, tunauelewa Uislamu, tunausoma Uislamu, lakini ndio pale ambapo amekithiri maovu sana kupita kiasi. Nenda kila chochoro unayejua wewe, pita kila kona, basi unakuta maovu. Waliokuwa walevi kwenye baa, waliokuwa wanavuta unga na pembeni, waliokuwa wanazini pembeni, waliokuwa na mabalani kadha wa kadha. Na anayefanya haya si Joni, si Joni bwana, wanafanya haya ni sisi Waislamu. Nenda katia mafuta sheli hapo Amani, kaa tu maeneo yale uone wewe, usiende kule, kaa tu maeneo uone namna watu vijana vidani wameherini wanatoka, wengine washalewa, wengine tafuta fulani, wanatoka watu unasema hey, hata wewe unakuja huku unalewa bwana, unashangaa maskini ya Mungu. Huyo huyo unamuona katika mambo fulani ya kheri kheri, yuko mbele, mstari wa mbele anasimamia. Huyo unamuona ndio huyo huyo, hana wasiwasi aina yote ile. Wako ambao ndio kazi yao, na kuna wengine wanasaidia kazi hizo, wana fund watu wafanye hivyo kwa sababu wanafaidika kupitia wao. Wako watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo hatutoki Waislamu, tunayafanya hayo bila woga wa aina yote, hatuogopi. Na huu ndio ukweli tunao, Allah ndo anatufahamisha, dini yetu anatufahamisha, Mtume anatufahamisha, kila kitu tunacho tunakielewa. Lakini wapi sisi ndo kwanza tusikie wala tuoni. Kuna wale ambao wanasema mimi bwana si mfanya biashara tu bwana, mimi kazi yangu ni kuuza tu, mimi sinywi bwana mimi. Shekhe umo, mnywaji, mbebaji, anayesaidia, anayechukua, nyote jora moja mnaingia katika hiyo dhambi, mmeshiriki katika ulevi. Kwa hiyo Waislamu tunaelekea wapi? Na ukweli ndio huu tunao, na kila siku wanadamu tunaondoka kuelekea akhera. Tumetoka kuzika watu alasiri, pengine usiku hata wengine wataondoka, yani mradi tunazika watu kila saa kila wakati. Lakini bado mwanadamu hakuna aina yoyote ya kuzindukana ambapo kunaonekana akasema akae sawa mwanadamu huyo aende mbele ya Mola akiwa sahihi, hakuna. Na ukweli ndio tunaosoma hivi sasa. Al-Isra aya nambari 85, ala anna al-murada, kama makusudio birruh huna, kwa roho hapa, ma yahya bihi al-insanu, ni kile ambacho mwanadamu anapata uhai, wal hayawanu, na mnyama anapata uhai, wasairu dhawati al-arwah, na wote viumbe wenye sifa ya kuwa na roho, ndiyo makusudio yake. Waqila inal murada birruhi, na wanasema makusudio ya roho nau'un min almalaika, ni aina ya malaika. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Waruhu fi lugha, na roho katika upande wa kilugha, tutlaq wa yuradu biha ma bi hayatu dhawati alarwah, hutafsiriwa na hukusudiwa kwayo ni kile ambacho unapatikana uhai wa vile vitu vyenye roho ambavyo vina sifa hiyo vinapata uhai. Lianna alhaya ala qismaini, kwani uhai upo katika sehemu mbili. Hayatun haraka, uhai ambao mtu anao na anaweza kutembea na kamuvu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wa hadhi takunu fi dhawati alarwah, na hii inakuwa kwa vile viumbe vyote vyenye roho, yani binadamu na wanyama kwa ujumla, ndege, wadudu wote na wanadamu, hao wote ndio wanaingia katika hayatun haraka, kupata uhai, alafu akaweza kumuvu, anaweza kwenda sehemu akatoka kwenda sehemu nyingine. Wa hadhi takunu fi dhawati alarwah, na hii inakuwa kwa vile viumbe vyote vyenye sifa ya kuwa na roho, kwa maana hiyo. Wa hayatun numuwi, na uhai ambao si haraka lakini numuwi, kiumbe wa Allah anapata hatua moja kwenda nyingine, siku hadi siku.
ingawa yeye hana hayatu haraka. Tukisema hayatu haraka ni yale maamuzi anayataka mwanadamu, sasa hivi inakaa, sasa hivi inakwenda, sasa hivi inalala, sasa hivi inakwenda pala fulani akarudi. Hayo ndo hayatu haraka anayekusudiwa. Hayatu numuwi, uhai wa kukua, numuwi kukua. Kwa hiyo huyu anakuwa ana hayatu haraka, ana hayatu numuwi. Wa hadhihi takunu fil ashjari wan nabatati, uhai unakuwa kwenye miti na mimea mbalimbali. Wa minha hayatul janini fi batni ummihi, na kupitia hayatu numuwi ndio ile uhai wa kiumbe kile ambacho kimo ndani ya tumbo. Janin kinapokuwa ndani ya tumbo la mama inaitwa janin. Fi batni ummihi, kikiwa ndani ya tumbo la mama yake. Hii ndio inakusudiwa numuwi. Kabla an tunfakha fi ruh, kabla kiumbe hichi kupuliziwa roho, kinakuwa kina hayatu numuwi. Fa idha nufikhat fi ruhu, pindi roho itakapulizwa kiumbe hicho, sarat fi ruhu alharaka, itakuwa sasa ruhu alharaka. Ndio maana ikifika miezi kadhaa kitaalamu kwamba hapa sasa roho kiumbe ishakuwepo. Madaktari wanaprove hivyo, lakini kabla ya wao madaktari hivi sasa karne tangu karne ya 7 imeshasemwa ndani ya Qur'ani, kashasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto sasa anapofikia stage hii ndani ya tumbo la mamake, kipindi hichi sasa anapuliziwa roho, anakuwa anayo roho. Utamuona sasa ndani ya tumbo la mama mtoto anacheza, kabiruka huku kabiruka huku, kwamba hapa sasa tayari kiumbe huyu ameshapuliziwa roho. Kwa ana haraka, ana hayatu haraka. Kabla ya kupulizwa roho anaishi katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapa anakuwa tu, lakini bado roho hajapuliziwa. Akishapulizwa roho utamuona anacheza katika tumbo la mamake. Kwa tayari ana hayatu haraka. Kwa hiyo dini imezungumza mapema, na leo wataalamu duniani kwa uchunguzi wao, wataalamu wao wamechunguza katika kumpima damu, wamegundua hilo, wanazungumza hivyo. Sasa la ajabu, unasoma katika biology kwa mama katika hali stage hizi, wenzako hao hao waliokuandalia kitabu hicho cha biology wametoa taaluma hiyo kwenye Qur'ani. Kabla ya Qur'ani ulimwengu ulikuwa ni kiza, ndio maana kuna zama za kiza, hawana wanaolijua lolote. Ilipokuja Qur'ani sasa wakajua ustaarabu wa damu, vipi waongozane, vipi wakae, maendeleo mengi yakapatikana ndani ya Qur'ani. Mmoja katika wapambanaji katika dini ya Kiislamu na amekufa shahidi kwa kuijua Qur'ani, na anatoa mkasa kisa chake alipofanya kazi kubwa katika eneo lake, akapata scholarship ya kwenda nje kusoma zaidi, yani katika nchi za wazungu, Marekani, mwisho akaenda Uingereza. Lakini kabla ya kwenda akasali raka mbili kumwomba Allah, je, safari yangu ya mimi kwenda huko ina kheri au ina shari? Kuna faida kubwa naipata au naangamia? Jawabu kaona kwamba kuna faida kubwa, nenda. Akafanya safari akaenda huko. Kile ambacho akakiona kwenye Qur'ani kila siku anakiona kupitia katika maisha ya halisi ya wanadamu, kiasi ambacho kikampa hamasa kubwa, imani yake ikawa ni kubwa sana. Hata aliporudi katika eneo lake, ile jitihada na harakati katika dini zikawa ni kubwa zaidi. Hatimaye bwana akaja kunyongwa, akafa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akizungumzia kadhia zima ya dini tukufu ya Uislamu na maisha ambayo watu wamechukua, kwamba hawa makafiri hawa dakhalu fi jamiati alislamia, wameingia katika mauniversity ya Kiislamu, vyuo vikuu vya Kiislamu, fataallamu, wakajifunza mengi sana, fa akhadhu alilma, wakachukua taaluma, wataraku imana, imani wakaiacha, elimu wakaichukua, imani wakaiacha. Kwa hiyo huko wakaanza kusema according to fulani, according to fulani, sio kwenye Qurani au kwa Muhammad, wanasema according to fulani. Watu ambao wanasema wao wamevumbua, wametengeneza, wamechukua kwenye Qurani, wakaunda vitabu vyao, wakatengeneza semedi zao, wakazitoa duniani theory zao. Kwa hiyo watu wanasema hawa ndio waanzilishi, hawa ndio kila kitu. Kumbe hapana bwana.
Vitu vyote ndani ya Qur'ani, vitu vyote kupitia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema wamechukua taaluma wakaacha imani. Sisi tumebakishiwa imani lakini tumenyimwa taaluma. Ndio kaona Waislamu hawataki kusoma, wanasema ukafiri. Kusoma mambo ya udaktari, si mambo haya bwana, makafiri si yatuhusu. Soma elimu ya sheria, jua kusali, jua kufunga, khalas. Haya mengine watu waachie wenyewe bwana. Haya mambo ya kikafiri kakwambia nani? Hapa ndipo tulipoweza Waislamu tukawa sasa ni taifa, umma wenye kutawaliwa. Kumbe yote ni yetu. Elimu ya mazingira na elimu ya miongozo ndio maisha ya mwanadamu aliyekuwa Muislamu hapa duniani. Kama Nabii Adam alayhi salatu wasalam kapewa elimu zote mbili, elimu ya miongozo anayo, tauhidi ya kweli anayo, elimu ya mazingira anayo. Na Allah akaonyesha muujiza mkubwa kwa Nabii Adam kumfundisha kwa kipindi kifupi kujua mambo mengi malaika ambao kwa muda mrefu akawa hawayajui. Mpaka wanasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa sisi tukawaachia wale makafiri, wao wakachukua. Kwa tumekuwa tunaongozwa na kutawaliwa na wao, tunaona watu muhimu kweli kweli. Leo kila akili ya mwanadamu Muislamu anasema da, mzungu bwana hatari, mzungu bwana hatari. Jamani, kweli si kweli? Anaambia mzungu tu hatari kweli kweli mzungu. Kwa hiyo inaonekana ili wewe uwe mstaarabu, uonekane wewe kweli umesoma, basi muamini mzungu. Ukishindwa hivyo manake huna chochote. Huu ni ndazimu uliokuwa mkubwa sana wa Uislamu. Kwa hakika kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, kila kitu kimo ndani ya mwongozo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa akasema wamechukua elimu wakaacha imani. Sasa sisi tulete vyote, tuchukue imani, tuchukue na taaluma, si ndio watu stahili katika ardhi kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha nufikhat fi ruhu sarat fi ruhu alharaka, amma qabla dhalika fa fi ruhu numuwi, ama kabla hapo itakuwa sasa yeye ana ile ruhu numuwi, uhai tu wa kukua, lakini si uhai wa haraka. Waqad idtaraba almutakallimuna walfalasifa fi haqiqati ruhi waajizu an idrakiha takhabbatu biha takhabbutatin kathira waajazu an idrakiha. Anasema waqad idtaraba almutakallimuna walfalasifa, kwa hakika wale waliobobea katika elimu ya mantiki, elimu ya logic, na wale waliobobea katika falsafa, kutaka kuyachunguza mambo kwa undani, hao wote wamejaribu sana kujikita na kubobea na kutafiti fi hakikati ruhi, ukweli wa roho. Hakuridhika kwamba kauli imesema hivyo ya Allah basi, kwa sababu hawa hupenda kuhangaisha akili sehemu ambazo akili haifiki, na mwisho wa siku akawa makafiri kwa kufuru kwa sababu ya kukataa kufuata wahai. Kwa hiyo wamejaribu kutumia njia zao ili waweze kufikia wajue ukweli kuhusiana na roho. Anasema waajizu an idrakiha, kwa hakika wameshindwa kuidiriki na kuitambua roho, hawakuipata. Ajizu an idrakiha, wameshindwa kabisa kuidiriki na kuipata roho, hawakuipata. Takhabbatu fiha takhabbutatin kathira, wamejaribu sana kuzama ndani yake kuitafuta roho hiyo, kuzama kwingi sana, kuingia kwa ndani sana. Waajazu anidrakia, lakini mwisho wa siku wameshindwa kudiriki na kuipata hiyo roho ukweli wake. Wameyafanya haya, lakini hakika hawakuweza kufikia hilo, wameshindwa. Kwa hivyo tunarudi pale pale, watu wa logic, watu wa mantiki, watu wa falsafa warudi kwa Mungu. Akili peke yake haitoshi kukufikisha kwenye ukweli. Akili imeumbwa Aliumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka utambue ukweli, urudi kwa Mola aliyekuumba akupe mwongozo, kisha uweze kujua nini cha kufanya. Ukisema unategemea akili yako moja kwa moja, ukakataa kufuata mwongozo wa Mola wako aliyekuumba, hapa utapotea na kamwe hutoinuka juu tena ukikufuru kupitia akili yako. Taib. Kwa kumalizia katika maudhui yetu hii, ndugu zangu watukufu waumini, mmoja katika maulama wakubwa sana, aimma mujtahidin wa nne wa Kisuni, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, Imamu Ahmad, Imam Shafi, rahmatullah alaihim ajma'in rahmatan wasi'a. Mmoja katika hao kila Imamu Ahmad akiwa siku moja amelala usingizini mwake, kaota ndoto, kamuona amemjia malakul mauti, akamuuliza, mimi inaonekana kwamba muda wangu ushafika, lini nakufa? Muda huu au muda lini nakufa? Yule malakul mauti akamuonesha mkono wenye vidole vitano. Ikampa uzito kufahamu haraka nini ambacho anakusudia katika hivyo vidole vitano. Katika kujiuliza kupitia maulama wenzake, akamwambia hiyo yawezekana ni majibu ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafatihul ghaibi khamsu la ya'lamuhunna illa Allah, mambo matano, funguo tano za ghaibu. Mambo haya matano hakuna anejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaisoma aya, inna Allah indahu ilmu saa, Allah yeye ndo anajua lini kiyama kitasimama. Ilmu saa, yakini ya kiyama lini, basi elimu hiyo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wa yunazilul ghaitha, na yeye ndio ambaye anateremsha mvua. Wa ya'lam ma fil arhami, jambo la tatu, anajua kile ambacho kimo ndani ya tumbo la mamalia, arham. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui nini itachuma kesho, haina wala haijui itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, Allah ndo mjuzi wa kina na ana taarifa zote juu ya hayo. Katika mambo haya matano, hao matwaghuti wakatafiti zaidi kwenye upande wa roho na wakashindwa. Ama mengine wakajaribu na masuala ya kiyama ameshindwa, lakini mengine wakajaribu kuingiza shubuhati kwa baadhi ya watu, watu wakaona kwamba wakasema mbona sisi tunatambua ambacho kinakuwa ndani ya mama, tumboni mama, watu tunajua. Sasa huku unasema matano hajui isipokuwa Allah mwenyewe. Mbona watu wanatambua, wanajua huyu mtoto wa kiume, huyu wa kike, kadha kadha, inakuwaje? Halafu vile vile mvua, kuteremka mvua, kila siku mnahadithiwa hapa, wanakuelezeni bwana utabiri wa hali ya siku zijazo. Ukiacha ile siku zijazo, kesho itakuwaje, kadha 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 kadha, na huku unasema hivyo. Haya, vipi hawa hawajui hawa? Yale ambao wameingiza shubuhati, aliyowashinda ndio imewashinda. Kufa hata ujue hawezi, anaweza kadhani hamna kitu, lakini haya mambo wameyatia shubuhati. Sasa tukianza swala la mvua, mwanadamu Allah amempa taufiki Kupitia anga. Ana vipimo ambavyo Allah amempa uwezo kuvijua vipimo hivyo, anapima kwa spidi ya ile wingu linavyokwenda. Spidi yake hii ikifika pahala fulani itapungua, na ikipungua itasukuma kwenda chini, na hapa itanyesha mvua. Kwa hiyo maeneo fulani anaweza akapata mvua, lakini vyovyote atakavyozungumza huwa hakwambii 100% kwamba hakika mvua itanyesha. Anakwambia mvua itanyesha katika maeneo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku anabahatisha, anakuja na kauli ambayo inaashiria kwamba hana yakini kwamba itanyesha mvua kweli kweli, yanaweza maeneo hayo yakapata mvua. Kwa hivyo tegemee hilo. Muislamu anasema inshallah, ama yule asiye Muislamu atasema yanaweza, kwa sababu huyu na we mwenyewe unashuhudia, unaweza ukaambiwa hivyo, tabiri yao kaja hivyo, lakini mwisho wa siku mvua isionekane kabisa, lakini walisema sawa. Kwa hiyo bado ukweli wa mambo wake anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la ndani ya tumbo la mama kuna steji kubwa mbili. Steji ya kwanza ambapo sasa tone la manii limeingia kwa kiumbe yule, ikiwa mwanadamu au kiumbe mwingine yote yule. Steji hiyo ya kwanza hiyo, steji hiyo ndio inayokusudiwa, kwa sababu imekuja ma fil arhami, ma manake bado hakija kuwa na umbile maalum wala hakijajulikana kwamba kitakuwa cha kiume na kike, bado hakijajulikana. Kwa hiyo steji ile ya ma wa ya'lam ma fil arham, hiyo ndio inayokusudiwa hapo. Kwa hiyo daktari yeyote yule awaye awe msomi kiasi gani, hawezi akapima katika marhala ya nutfa au alaka akasema huyu sasa hivi ni mtoto wa kiume, huyu sasa hivi ni mtoto wa kike. Hawezi kuyazungumza hayo. Halafu tu haichukui kujua seksi tu kwamba mwanamume na mke, inachukua kujua mambo yote yanayomhusu binadamu akiwa tumboni na akija itakuwaje. Hayote wanayajua daktari? Hajui. Kwa hiyo bado siri hii ya mambo haya matano ipo kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yote anayejua mambo hayo. Kwa ajili hiyo ni wajibu mimi na wewe tujitahidi siku zote katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatujui lini na wapi tutakufa. Hatutambui lini na pahala gani sisi tutakufa. Bali kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niisome hadithi hii. Al-Allama Albani anasema hadithi sahihi katika Jami Sahihi hadithi 313. Anasema hivi: idha arada Allahu qabda 'abdin bi ardin, Allah akikusudia kuichukua roho ya mja katika ardhi fulani, jaala lahu fiha haja, hufanya katika eneo hilo, ardhi hiyo, haja ambayo yeye anahitajia, na atakwenda kwa spidi kubwa kwenye haja ile, kumbe ndio anakwenda kumaliza uhai, hajui masjidi ya Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tu tukae tujitahidi kufanya yale yaliyokuwa kheri, na tuko daima karibu na Allah. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala, ile siku ya sisi ya kuisha duniani, ya kuisha duniani imekwisha, tuondoke salama kwenda kwa Allah subhanahu wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe elimu iliyokuwa sahihi na atupe taufiki ya kuweza kuyafuata yale yote ambayo tumeyajua. Atupe Allah kujua yaliyokuwa sio na atupe nguvu ya kuweza kuepuka insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.